Ya nne, labda unafikiri ili mtu agundue kwamba sasa anaingia kwenye ukuu ni nini?
Yes, swali lako ni zuri sana. Tena ndio kama uliniotea hivi.
Yani, eh?
Dalili ya nne kwamba sasa sio unakaribia, hapo unaingia.
Unaingia.
Hatua ya kwanza, kwa sababu hata ukuu na hatua, kuna hatua ya kwanza ya ukuu, ya pili. Biblia inasema tunapanda utukufu hata utukufu. Maana yake kuna ngazi za utukufu.
Ndio.
Mtu aanzagi tu kuheshimiwa kutoka alikuwa mtendaji wa kijiji tayari ni rais. Kuna ngazi.
Kuna ngazi.
Kwa anatoka mtendaji wa kijiji,
Tena sio mtendaji tu, mjumbe.
unakuta mjumbe, mara mwenyekiti, ameenda kusoma soma amekuwa mtendaji, baadaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, baadaye mkuu wa mkoa, baadaye mbunge, baadaye waziri, baadaye si makamu rais.
Mtendaji. Rais.
Kwa wanasema utukufu mpaka sasa.
Kuna utukufu.
Dalili ya mwisho ni ya nne. Hii ndio funga kazi kwamba sasa ndo umeingia kwenye ukuu.
Ndio umeingia.
Hapo sio unakaribia, umeingia kwenye ukuu.
Umeshaingia tayari.
Ni Mungu kukupatia uwezo wa kutatua tatizo uliloliona.
Okay.
Nielewe vizuri?
Ya, nimekuelewa vizuri.
Ni Mungu kukupatia uwezo wa kutatua tatizo ulilofanyaje?
Uliloliona.
Watu hawaelewi kitu kimoja. Mungu hakupatii wewe pesa zile unazozitaka. Anakupatia fedha zinazotosha kutatua tatizo ulilofanyaje?
Uliloliona.
Ndio wengi wanashindwa kuelewa. Watu hawana hela. Lakini hivyo wewe uliwahi kuona mtu hana hela lakini amesomesha mtoto wake mpaka chuo?
Na anakuambia hana hela.
Unakuta ni mama anauzaga mboga za majani.
Ah, yeah, okay, yeah.
Lakini kila ikifika kipindi ada imekosekana, mtoto anataka kufukuzwa, anahangaika hangaika, anaipata hela kamili ya kulipa nini?
Nimeona. Ada.
Ada. Mungu anampatia fedha inayotosha kufix tatizo alilofanyaje?
Alilolipata au aliloliona.
Kwa hiyo kiwango cha fedha ambacho kitakuja kwenye maisha yako kitategemeana na ukubwa wa tatizo unavyolifanyaje.
Uliloliona au unalolipata.
Kwa mfano wewe unaona tatizo la getoni pako, sawa? Na ndio maana unapata vihela vinavyotosha kuishi hapo getoni.
Hapo getoni.
Kama unaona taifa la mtaa, Mungu atakupatia hela zinazotosha kuzuia tatizo la mtaa.
Mtaa.
Niamini mimi, kuna watu wanaona matatizo ya dunia.
Na ndio maana wanapata fedha
Wewe angalia Bill Gates ana solve tatizo la dunia. Kwamba ina maana hii dunia hatuwezi kupata kitu, yani kitamrahisisha mtu kazi. Yaani yeye hawazii ghetto, hawazii mtaa, anawazia Na ndio maana anakuwa tajiri duniani.
dunia.
Kwa sababu kiwango chake cha utatuaji wa matatizo kina focus nini?
Dunia nzima.
Dunia nzima. Kama una focus taifa, basi utapata pesa zinazotosha kufanyaje? Kusolve matatizo ya taifa.
Kusoma ya taifa tu.
Kwa hiyo dalili ya mwisho kwamba sasa umeingia kwenye ukuu ni kukupatia uwezo wa kutatua ile tatizo.
Okay.
Mfano mimi natoa ushuhuda. Mimi wakati naanza utumishi, mimi nimeitwa kwenye utumishi wakati nilikuwa mlinzi. Mlinzi. Nilikuwa nalinda baa.
Umelinda baa.
Nimelinda baa. Mazingira ambayo kwanza kazi za ulinzi hazinaga likizo wala hazina weekend. Kwanza tena weekend ndio pako busy zaidi, yani ndio unatakiwa kulinda zaidi kwa sababu ndio wezi wataongezeka kuliko hata siku za nini za kawaida. Kwa tulikuwaga hatuna kitu kinaitwa weekend.
Hakuna hicho kitu.
Hata ile muda wa kwenda kanisani ulikuwa haupo.
Hakuna.
Very busy, yani nimechoka vibaya mno. Lakini ndani yangu nina njozi kwamba nahitaji kutatua tatizo la kiroho kwenye maisha ya watu. Mungu ameshanionyesha tatizo.
Tatizo ameshakuonyesha tayari.
Yeah. Sasa nikiwa bado kwenye hiyo hiyo ulinzi, ilitokea tu nikapigiwa simu kwamba sasa natakiwa uende, tunakuhamisha kituo, sio baa tena. Tunakupeleka mazingira mengine, ambayo hayo mazingira yalikuwa ni nyumba Ya mtu.
Ndio ya mtu.
Kwa nilipofika kwenye ile nyumba ya mtu, cha kwanza nikakuta pale chakula unapewa. Angalia sasa Mungu anapokupa uwezo.
Kule ulikuwa Ulikuwa unajinunulia.
Kule nilikuwa najinunulia.
Na saa nyingine unakuta unakosa kabisa.
Yeah. Huku chakula Ninapewa.
unapewa.
Alafu pili, yule dada niliyemkuta pale, dada wa kazi, damu zikaivana.
Zikaivana.
Yeah. Alafu na bosi mwenyewe Kaivana huyo ambaye ndo nafanyaje? Nipo pale kwake. Wakawa wananichukulia kama mtoto Wa nyumbani.
wa nyumbani.
Mpaka saa nyingine wakawa wananiletea mtu kwamba sasa sikia, hatutaki uchoke sana, siku za weekend tutamleta mtu wetu, we nenda Kapumzike.
kapumzike.
Kwa zile siku mimi sasa nikaa naenda huko, tunakutana watumishi mbalimbali, tunajifunza. Ndio sasa nikaanza kupata uwezo wa kuanza kuwafundisha watu neno tokea Hapo.
hapo.
Tokea hapo ndio nikaanza sasa kuingia hata kwenye social media, wakati huo ndo naanza. Kwa sababu muda ninao.
Muda unao.
Yeah, yani ilifika kipindi nikawa nafanya kazi kama sipo kazini.
Okay.
Yeah. Unacheki? Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Ukiona tayari Mungu amekupa, yani Mungu atakupa tu uwezo. Ukishaona tu tatizo, kuna saa hata kama bado haijafika, kuna saa utapata uwezo.
Kuna saa utapata uwezo
ya kutatua. Sasa kitu kimoja ni hiki. Watu ambao hawaelewi, sio kwamba watu Mungu hawapi pesa. Anawapatia pesa kulingana na kiwango cha matatizo walioyaona.
Walioyaona, ndio.
Ndio maana ukiangalia kila mtu matatizo yake anayasolve.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana na kiwango.
Inategemeana na kiwango.
Ya, kwa mfano wewe sasa hivi unaweza ukawa, kwa mfano wewe ni shahidi. Mara ya kwanza ulikuwa na chumba kimoja. Ukaona hiyo chumba kimoja unapambana kweli, lakini hela unapata unalipa kodi kwa kudunduiza hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah. Baadaye umehamia chumba na sebule. Ukajikuta bado, yani ukiangalia maisha ni yale yale.
Ni yale yale.
Lakini fedha ya kulipa chumba na sebule Inapatikana.
unayo.
Mwisho wa siku ukaona sasa hapa amekuja na mdogo wangu na nani, umeamua kupanga nyumba kulingana na ukubwa wa familia.
nzima
Maisha ni yale yale, lakini fedha ya kulipa chumba inafanyaje?
Yani kulipa nyumba nzima,
nyumba nzima inapatikana.
Kwa
hiyo sasa kinachokuja kutokea ni hiki kwamba kulingana na matatizo yako, yani ukubwa wa matatizo yako wewe unaoyaona, ndicho kiwango ambacho Mungu anakupatia wewe fedha.
Ndio.
Kwa hiyo dalili ya kwanza kwamba sasa unaingia kwenye ukuu, Mungu atakupatia uwezo, either fedha, watu au rasilimali.
Okay.
Yani lazima au muda, lazima atakupa hivi vitu.
na kingine nilicho Na kingine nilichokigundua hapo ni kwamba Mungu anakupatia fedha kulingana na vile ambavyo unafikiri kufanya. Labda ulikuwa kwenye chumba kimoja, ulikuwa peke yako, lakini akaongezeka mtu mmoja, baba mke. Sasa pale
na riziki inaongezeka.
Na riziki inaongezeka Kale unavyofikiria sasa hivi inatoka ni
kwa kiwango kile kile. akizaliwa na mtoto
kiwango kinaongezeka.
Kiwango kinaongezeka. Lakini wewe ukiangalia maisha ni yale yale.
Maisha ni yale yale. Huoni kama
lakini unaanza kujiuliza, mbona bado ninaishi hivi hivi?
Lakini yani
mtoto amezaliwa bado ni haya haya. Atazaliwa na wapili ni haya haya maisha. Atazaliwa na watatu. Hakuna mtu ambaye anakosa kula. Yani maisha yanaendelea yale yale, Na hauongezeki kiwango kwamba sasa unapata madili makubwa na nini.
Yale yale. Hakuna.
Unakuta ni vile vile.
Vile vile.
Kwa sababu vile unavyofikiria
ndivyo kiwango kinachokuwa.
Yeah. Kwa hiyo kiwango chako kitategemeana na vile unavyofikiria unataka utatue matatizo ya namna gani.
Ya namna gani, okay. Sawa sawa. Kwamba fikra ndo zinazo kufanikisha wewe kutatua tatizo fulani
Ndio zinamuamua Mungu. Fikra zako ndo zinaamua Mungu atende mpaka wapi. Ndio maana alisema alimpa. Hivi unasomaga ule mfano? Inasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu ambaye aliita wafanyakazi wake akawapa kila mtu mafungu ya fedha.
Mafungu ya fedha, okay.
Anasema kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa aliyepewa 5, kiwango chake cha kufikiri na utatuzi wake wa matatizo ulikuwa unatosha shilingi ngapi? 5,000.
5,000.
Aliyepewa 1,000 ndio uwezo wake ulikuwa wa 1,000. Na aliyepewa 3,000 naye uwezo wake ulikuwa ni wa 3,000. Na ili ujue ilikuwa ni kweli, aliyepewa 1,000 alifukia. Maana yake ni kweli, yani alijua kabisa huyu uwezo wake ni wa 1,000. Yule mwenye 1,000 angepewa 5,000 angekula yule.
Angekula yote.
Yeah, angekula.
Angekula. Lakini kwa sababu ni 1,000 aifukia.
Akafukia. Kwa hiyo ndio kiwango hicho. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mwisho kabisa ya 4.
Okay.
Ya kukaribia ukuu. Hiyo sasa ni ya kuingia.
Ya kuingia kabisa kwamba
sasa ukishaingia kwenye ukuu sasa ndio kuna hatua sasa kulinda huo ukuu.
Kuna hatua za kulinda za kulinda huo ukuu sasa usije ukashuka.
Ya, kwa sababu hata Ya, hata ukiingia leo umetoka chini umekuwa rais, kuulinda ule urais kuna hatua.
Kuna hatua.
Ya.
Sasa tuende kwa upande wa kiroho. Upande wa kiroho umeshaingia sasa unataka ulinde sasa, ulinde kile ambacho umeshakianza. Ni hatua gani ambazo unataka ufanye?
Sasa hiyo tunadhani tutaizungumzia wakati mwingine.